Isiolo border.
In Tigania East, 3 people were killed and hacked to death in another incident in Kandaruma, a village in Igembe Central. More people perished during midday skirmishes.
The Kenya Red Cross Central Eastern Regional Manager Gitonga Mugambi confirmed the deaths, calling on locals to embrace peace, but ruled out politics as the cause of the recent clashes.
The violence has also left hundreds homeless, with victims pitching camp at Kithindie Primary School.
Ile information ambaye nimeweza kupata ni ya kwamba watu 7 mpaka saa hii ndio wameuawa. Kwa hivyo tunataka kujaribu kuangalia tuone wale watu ambao wamehamia hapa, especially watoto wa shule wataweza kukaa wapi. Na nimeongea na mwalimu ya chairman wa hii primary school ambaye iko karibu hapa. Tumekubaliana na yeye au watu ambao wametoroka hizo area na haswa wale manyumba zao zimechomwa wataweza kupata mahali ya kukaa pale. Nasi tutajaribu kuongea na county government ya Meru na pia county commissioner, na pia kama Msalaba Mwekundu nitajaribu kuongea na wakubwa yangu ndiposa tuone vile hao watu wataweza kusaidika. Langu ni kuomba watu wa especially wa Meru wawe watulivu, na pia Waborana upande ule mwingine wao watulivu. Nashukuru kwa sababu county commissioner wa Meru na county commissioner wa Isiolo wote wanajaribu kuangalia kuona ya kwamba utulivu imerejea.
Now, independent candidates for the Nairobi gubernatorial seat, Peter Kenneth, continued his door-to-door campaigns, promising to transform